Ya huyu mwanachuoni mkubwa Al-Allama, Sheikh akamuita na Al-Imam Hafidh ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullah. Pamoja na wasifu mkubwa huu ambao Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah amemsifu nao, Sheikh Hafidh Al-Hakami hakuishi umri mrefu, bali alifariki takriban akiwa na miaka 34. Alifariki akiwa takriban na miaka 34, lakini ni al-allama al-imam, na alikufa na umri mdogo sana, lakini ile ilmu aliyoiacha nyuma wallahi haikufanana na ule umri alioishi. Kijana mdogo sana, lakini Allah alimfungulia katika ilmu kiwango kikubwa sana. Nahsibuhu wallahu hasibuhu, ni kwa ikhlas aliyokuwa nayo katika kutafuta ilmu, na Allah alimpa dhakira qawiya jiddan, kiasi cha kuwa alihifadhi Qur'ani nzima kwa mwezi mmoja. Kamilisha kuhifadhi Qur'an kwa mwezi wa Ramadhani, mmoja katika miezi ya Ramadhani, sababu aliwachwa aswalishe salati tarawih na alikuwa bado si hafidh, akawa yuhifadhi mchana yuwaswalisha jioni. Ikiisha Ramadhani hafidh al-Qur'an. Sasa fikiria akiwa kijana mdogo, asili yake alikuwa mchungaji mbuzi. Ndugu yake mkubwa akaona dhakira ina nguvu sana, akimwelekeza katika taalimu, akasoma qaida na kujua kuisoma Qur'an kwa siku mbili peke yake. Qaida akamaliza na akajua kusoma Qur'an kwa siku mbili peke yake. Ni leo yasoma, kesho yasoma Qur'an. Rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahi kuna watu ukisoma tarjama yao tastasghir nafsak, ujioni chochote. Leo chukulia mfano hapa tu, watu waambiwa haya tutasoma hii mandhuma inshallah, pengine kwa wiki beti 5 labda, basi muhifadhi. Kuna watu na madelegation na nini, hatuwezi, mambo mengi mingi, tuna kazi. Laab, mtu afanya mchezo. Laab raqam wahid. Yani ule wakati namna baadhi ya wanafunzi wanavyopoteza kwa upuzi, utashangaa sana. Hivi wewe waweza kufikiria huyu mwanachuoni kufariki katika umri mdogo na kuacha kazi kubwa ambayo wanawavyuoni wakubwa washerehesha? Alikuwa na time ya mchezo mchezo na upuzi? La wallah, alikuwa na jid na ijtihad. Wacha hivi. Hafidh al-Hakami rahmatullahi alayhi, na mimi siyazungumzi haya kwa ghulu, nenda katafute tarjama ya Sheikh Hafidh al-Hakami uyasome haya maneno utayaona. Amehifadhi kitabu Khalqu Af'al al-Ibad lilimam al-Bukhari kwa usiku mmoja peke yake. Nikaangalia sasa hivi iko muhaqqaq katika mujallad 2, tuseme moja mujallad hivi, ingawa si mkubwa sana, nasema muhaqqaq. Amuona sahib al-maktaba haram Makka, ndio mara kwanza kitabu chaanza kuingia. Wakati ule hakuna mambo ya photocopy, vitabu nadra kuvipata, sio leo lillahi alhamdu, wachagua chapa unaoitaka wewe. Akamuomba na kuomba usiku mmoja tu kitabu, kesho inshallah nitakurejeshea. Ndugu yake asema akakaa akaanza kukiandika kile kitabu kwa mkono wake, hakuna photocopy. Yaadhiniwa adhana ya kwanza ya alfajiri haram, Na yeye watia nukta, full stop, ndio yomaliza kuandika. Usiku mzima kaandika. Amwambia ngoja niweke kichwa kidogo, kiadhiniwa alfajiri niamshe tuswali. Swala salat alfajiri, asubuhi amrejeshea sahibi almaktaba kile kitabu kama alivyomwahidi. Fakana yudaibuhu, mfanyia kama dhihaka, amwambia nimesikia kuhusu wewe kuwa wahifadhi ajabu, usiniambie kitabu umekihifadhi. Sema wallahi hafidhtu alkitab. Akawa yomuuliza kila anauliza hadithi ameihifadhi kichwani kwa usiku mmoja pekee yake. Tayib, hii ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ampa yule anayemtaka. Quwwatu dhakira, wama kana ata'u rabbika mahdhura, wa qur rabbi zidni ilma. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, na ujitahidi sana katika kutafuta ilmu, wala usidanganywe kuwa itachukua miaka mingi sana, yategemea. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, Al-Hafidh an-Nawawi ameishi chini ya umri wa miaka 45. Nenda kaangalie vitabu alivyoviacha katika makatibu ya Waislamu akiwa kijana mdogo tu, si mzee. Na wangapi na wangapi katika ulama wakubwa wa salaf hata umri wa miaka 30 hakufika. Yatosheleza katika sahaba Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda, a'lamu an-nas bil halal wal haram, amekufa na miaka 28 radhiyallahu anhu wa arda. A'lamu an-nas bil halal wal haram, amekufa akiwa na umri wa miaka 28 peke yake. Amesilimu akiwa na miaka 18, akaishi katika Uislamu mpaka kufa kwake miaka 10 peke yake. A'lamu an-nas bil halal wal haram. Turudi hapa. قال فبين أيدينا منظومة نافعة وقصيدة مفيدة للعلامة العلم الشيخ الإمام حافظ بن أحمد بن علي Alhakamiy رحمه الله، الشهير بحسن التصانيف. إيه والله مشهور sana kwa vitabu anavyoandika kwa uzuri kabisa. Ukirejelea vitabu vyake ameandika vitabu vizuri sana. Wa jamal almuallafat wa jawdat almanzumat alilmiyah almutanawwi'ah fi abwab alshari'a. Ana manzuma nyingi sana katika nyanja mbalimbali na fani mbalimbali za ilmu za kisheria, katika mustalah, katika al-akhlaq al-mimiyya, katika zuhud kama hii tunaoisoma, katika usulul fiqh na nyanja nyinginezo za kisheria ameandika na kutunga manzumat, mashairi. Qala lima hawathu min ilmin ghazir, ajulikana sana kwa manzuma zake za kielimu nzuri sana, aina mbalimbali katika milango mbalimbali ya kisheria, kwa sababu ya yale yaliyomo ndani yake katika ilmu nyingi sana. Wa taqririn nafi'in wa husn istidlal, kadhalika katika tauhid, sulam al-usul na nyinginezo katika manzuma alizoziandika katika upande wa tauhid na aqida. Ukitizama ndani kuna jamal, tartib, uzuri wa utaratibu, namna alivyoweka zile abiyat za kishairi za mashairi, wa wuduhi ibaratin, ibara zake ziko wazi, wa tibi nushin, na nasaha nzuri sana, min hadha al-imam al-humam rahimahullah. Qala wa mimma nadhamahu rahimahullah hadhihi al-qasidatu al-haiyya.